Karibu sana katika Nuru ya Maisha. Hii ni sehemu ya pili ya somo letu ambalo lina kichwa kinachosema jifungue kamba za mauti. Jifungue kamba za mauti. Na kama hujapata nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza, basi nakusihi sikiliza sehemu ya kwanza, na itakusaidia sana kupata kuelewa namna ya kujifungua kutoka kamba za mauti. Karibu sana Nuru ya Maisha, na Mungu akubariki sana. Tukisoma kile kitabu cha Zaburi ile ya 18 ule mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hivi. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi baada ya kutafakari maisha yake akaja kugundua, na haya ni maneno yake, anasema hivi: kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili. Sasa Daudi, Mungu anamtumia ili atufundishe sisi wa kizazi cha leo ya kwamba kuna mitego, kuna kamba za mauti na kuzimu. Kwa hiyo msio wajinga. Ili muweze kuwa na ustawi lazima mjue kwamba kuna mitego, lakini kuna kamba ambazo kusudi lake ni kuondoa ule uwezo wa huyo mtu kumfurahia Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo ili tuweze kujifungua kutoka katika kamba hizi na katika mitego ya mauti na kuzimu, lazima tujue namna kamba za mauti na kuzimu zinavyofanya kazi vizuri. Kwa hiyo karibu sana, na tutakwenda kuangalia maeneo machache ambayo yatatusaidia, ambao ukiyaelewa vizuri utakuwa na uwezo wa kujifungua na kujitoa katika hiyo mitego. Mtego unawekwa ili kunase, lakini kamba zinakuzunguka. Manake usipojua namna ya kujitoa, kweli zitaondoa uwezo wako wa kufanya vitu vingi kwenye maisha. Utabaki unapenda, lakini kutenda hautaweza kutenda. Tutaenda kuangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hizi kamba za mauti na kuzimu zinafanya kazi kwanza katika ulimwengu wa roho, ndipo tunaona matokeo katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba katika ule ulimwengu wa roho, unapofanya dhambi au unapoingia maagano, wewe au wazazi wako wanapoingia maagano yoyote, kinachofanyika ni kwamba katika ulimwengu wa roho wewe unabadilishwa. Kwa hiyo mazingira yako katika ulimwengu wa roho yanabadilishwa. Yakishabadilishwa mazingira katika ulimwengu wa roho, yanaonekana katika ulimwengu wa mwili kabisa. Kwa hiyo ukitaka kushughulikia Hizi kamba za mauti lazima kwanza uingie rohoni, ukabadilishe mazingira katika ulimwengu wa roho, ili yale matokeo ambayo tunayaona katika mwili yasionekane. Kitu ambacho kinatokea baada ya mazingira kubadilishwa katika ulimwengu wa roho, cha kwanza, unapoteza ule uwezo wa maamuzi ya kutimiza zile ndoto au maono ambayo Mungu aliweka ndani yako. Kwa hiyo ukishaona ndoto au maono ambayo Mungu ameweka ndani yako unashindwa kuyasimamia, hauna maamuzi nayo, ujue hiyo ni ishara ya kwamba katika ulimwengu wa roho wewe hauna maamuzi, umepoteza. Kwa hiyo ili utaka urudishe tena yale maamuzi, inabidi kwanza utambue kwamba umeshapoteza, na sababu ya kupoteza ni dhambi au maagano ambayo yalifanyika. Hiyo itakusaidia kutoka. Kwa hiyo ukishajua tu kwamba umepoteza maono, huna maamuzi, huwezi kufanya, basi ujue katika ulimwengu wa roho mazingira yamebadilishwa. Eneo la pili ambalo litakusaidia kugundua na uweze kushughulikia vizuri mitego ya adui ni kutambua, ukishakuwa na hii hali ya kwamba unakosa kibali katikati ya watu, watu hawakukubali, ndugu zako wa karibu hawakukubali, na ukitulia utakuja kugundua kabisa hawakukubali kwa sababu wewe mwenyewe hauna maamuzi juu ya maisha yako, hauna uelekeo juu ya maisha yako. Kwa hiyo wale watu wa karibu wanakuona hauna msaada, kwa hiyo wanakutenga, na hiyo ni kazi ya mauti na kuzimu. Kwa sababu ukishafikia hapo ndipo unapoona hakuna sababu ya wewe kuishi. Utaanza kuishi kwa huzuni na kila mtu utamwona mbaya kwenye maisha yako. Na unapofikia katika hatua hizo, sasa adui ndo anakuchinja kabisa. Kwa hiyo usifike huko. Ukishaona ndo hizi dalili za mwanzo, chukua hatua haraka. Ujue sio watu wanakuchukia, bali ni mazingira ambayo ilishabadilishwa katika ulimwengu wa roho, ambayo inawalazimisha watu kuto kuona wewe una umuhimu katika ile jamii. Ingia kwenye maombi huku ukiwa unafahamu nini kilifanyika. Ukishajua nini kilifanyika, basi unatoka. Eneo jingine ambalo litakusaidia ili uweze kushughulika na kamba za mauti, ukishaona uhusiano wako na Mungu sio mzuri, Ukishaona wewe kwenye akili yako kwamba Mungu hana msaada na maisha yako, huoni Mungu akikusaidia, ujue hayo ni mawazo ambayo yamepandwa na adui kwenye akili yako. Kwa hiyo umeshategwa tayari, kwa sababu sisi Mungu hatuachi. Katika mazingira yoyote Mungu hatuachi. Lakini ukishaona kwamba Mungu amekuacha, kwamba Mungu hakusikilizi, kwamba Mungu hakujali kwenye maisha yako, ajali watoto wako, ujue umeshategwa kwenye mtego. Ufahamu kwamba kuna mazingira yamebadilika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo chukua hatua, utoke katika hayo maeneo. Kumbuka unazo nguvu za kujitoa huko. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo, cha Marko, ule mlango wa 16, ule mstari wa 17 pale 18, anasema hivi: na ishara hizi zitafuatana nazo, zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Kwa hiyo Mungu ameshaweka mamlaka ndani yako. Kwa hiyo pale unapotambua mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako, ukaanza kuamini kile ambacho Mungu amekifanya pale msalabani, unafunguliwa, unawekwa huru. Kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Kwa hiyo cha kwanza, hatua ya kwanza ni kutambua ila za yule adui, kutambua ya kwamba ndani yako unazo nguvu za kutoka, kwa sababu adui anachofanya ni wewe usifahamu uwezo uliokuwa nao. Sasa kupitia neno lake tunatambua ya kwamba Mungu ndani yetu ameweka uweza mkubwa. Kwa hiyo amini ule uweza ambao Mungu ameweka ndani yako. Anza kuingia kwenye toba. Mwambie Mungu akusamehe mahali popote ambapo wewe umekosea. Tubu kwa ajili ya uovu wote ambao umefanyika kwa nyakati zozote, kwa kushirikishwa au bila kushirikishwa, lakini umekuwa sehemu ya hayo makubaliano. Mwambie Mungu akusamehe. Ukishamaliza hiyo hatua, anza kujifungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukishatamka kwa jina la Yesu, kuna nguvu ambayo inaenda kufanyika. Endelea kufanya, endelea kufanya mpaka unaona mabadiliko halisi. Kwa sababu kwa kadri unavyofanya, unaendelea kuomba na kuendelea kuomba katika ulimwengu wa roho, na wewe unakuwa umeingia, unabadilisha mazingira yote ambayo adui alikuwa ameyatengeneza kwenye maisha yako. Na baada ya hapo utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Neno hili likalete mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.